Katibu Mkuu Akelo Misori na mwenyekiti Omboko Milemba, chama hiki cha KUPPET kinasema kuwa ufunguzi wa shule hautiliwi mkazo kama masuala mengine yanayopewa uzito katika ufunguzi wa nchi.
Open up bars and you ensure that people go to buses. When we see airlines with no changes in the seating arrangement in the planes, then what means that some people have taken safeguards. And what are the safeguards? There is improvement of sanitation in the planes, there is masking, and if we have to mask our children to be in class, then who is supposed to be responsible for the provision of masks?
Tumeona ndege zimefunguliwa. Mbona ndege imefunguliwa na hawajatoa viti fulani katika ndege? Viti zote bado ziko kwenye ndege. Basi ilifunguliwa jana, basi ile ya kusafirisha watu hawajapunguza viti. Haya, bawe wameambiwa wafungue, hawajaambiwa viti zitapunguliwa punguka saa hizi, wanasema tu ifike saa 4. Sijui kama COVID inatembea mpaka saa 4 alafu inalala. See what I mean? So hii ni jambo ambalo linahitaji fedha kutoka kwa serikali ya Kenya.
Chama hiki kinasema kuwa walimu wapo tayari kurejea madarasani, lakini miundo misingi kwenye shule hizo imeendelea kudorora na Wizara ya Elimu haionekani kuwajibikia suala hili.
The union, we are also saying that how to open must include, among other things, the provision of masks, the presence of sufficient space and sanitation area and provision of water. Because we realize that you cannot negotiate with the virus. If we cannot negotiate with the virus, these are the bare minimum that the government must brace.
Chama hiki kadhalika kinasema kuwa kuna pesa za kutosha kutoka Wizara ya Elimu kuhakikisha kuwa chochote kinachohitajika ili shule zifunguliwe kinapatikana. Washikadau hawa wakisema kuwa Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ndio wana jawabu la ufunguzi wa shule.
Pesa za kutosha ziende zichukuliwe, ziende katika Ministry ya Education kwa kutayarisha mashule yetu kwa muda fulani, ili baada ya huu muda shule zinaweza kufunguliwa tukifuatilia maagizo ya World Health Organization.
The ball is still bouncing to the president's door and to the cabinet minister's office, that they are the ones who are likely delaying or postponing the opening up of schools.
Ukosefu wa fedha za kutekeleza miradi hiyo, kalenda ya elimu ni miongoni tu ya baadhi yanayotajwa kulemaza kurejea kwa masomo. Washikadau katika sekta ya elimu kutoka kaunti ya Bungoma wanasema itakuwa vigumu kuhakikisha kuwa hakutakuwa na mtagusano wa wanafunzi kwa kuwa idadi ni kubwa mno na hamna madarasa ya kutosha.
Issue ya social distancing Bungoma DB hata hatutaweza wakati huu kwa sababu watoto wako 3,334 na hao watoto wanakaa kwa madarasa 38. Hao watoto kwa 38, kwa kila darasa wanakaa watoto 100 na so kama ni issue ya social distance lazima ikuwe ndio shule zifunguliwe, Bungoma DB haiwezi kufunguliwa.
Chama hiki cha KUPPET kinasema kuwa iwapo watoto wataendelea kukaa nyumbani, basi visa vya mimba za mapema na utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi vitaendelea kuongezeka. Huku mjadala wa ufunguzi wa shule ukiendelea kuibua hisia mseto, washikadau kwenye sekta ya elimu wamemtaka Waziri wa Elimu Profesa George Magoha pamoja na Rais Uhuru Kenyatta kuharakisha mchakato mzima wa ufunguzi wa shule, wakisema kuwa ufunguzi huu hautiliwi maanani wakati wa janga hili la korona. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Mwangi Maina.